Na hasa ukiangalia mtu amekosekana, mtu kama Pacome ni mbunifu pale mbele. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeona kabisa kwamba wamevimisi baadhi ya wachezaji wa Yanga kufanya maamuzi. Ukiangalia chance ambazo zimepatikana, Aziz Ki, Mzize, Musonda walishindwa kufanya finishing. Ni jambo la kawaida tu ambazo kwa wachezaji wetu. Mimi nimeangalia kwenye Premier haya mambo yanakuwa makocha wanashindwa kuyafanyia kazi sana. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya leo Gamondi atarudi na wachezaji wake kwenye kiwanja cha mazoezi, watakwenda kuyafanyia yale ambayo yameonekana leo ni makosa. Na naamini mimi kwenye mechi ya South Africa tarehe 5 baadhi ya wachezaji wao ambao ni tegemeo wakija rudi, naamini Yanga anaenda kufanya vitu ambavyo kila mtu anaweza asiamini.
Hii sare anatakiwa Yanga wapongezwe au walaumiwe kukosa nafasi za magoli kuzitumia vizuri?
Naweza kusema kwanza mimi nawapongeza kwa sababu kitendo cha kumaintain kupambana na timu kubwa kama Mamelodi, tusiongee tu ushabiki. Yanga wamedeserve kupata isare, na pia vile vile hata ilikuwa wana uwezo wa kupata magoli, ila finishing timu zetu, ukiangalia mechi yangu kama jana nimecheza, nimekosa nafasi zaidi ya 10, 12. Unategemea kwenye mechi kubwa kama hizi unapopoteza nafasi, unakuja kujutia baada ya game kuisha. Mimi nawapongeza Yanga kupata hii sare, ndio kitu ambacho leo walishapangiwa na Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote, wakae chini benchi la ufundi, wajaribu kuangalia sehemu gani walikosea, sehemu gani walipatia, ili kuweza kutengenezana kisaikolojia pamoja na wachezaji kwenda kupambana kwenye mechi ya away tarehe 5.
Tuna timu mbili ambazo ziko hatua ya robo finali, Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Unampa yupi karata yako kwenda hatua ya nusu finali kulingana na matokeo ya mechi hizi za mzunguko wa kwanza wa robo finali?
Blaza, mimi nauheshimu sana mpira. Siwezi kuongea unafiki. Mimi nauheshimu sana mpira. Kila mtu bado ana nafasi kubwa sana kwenda kufanya chochote kitu kulingana na kwamba akiweza kuyatambua makosa ambayo ameyafanya nyumbani, anaweza kwenda kufanya kitu ugenini. Tumeshaona kwenye vilabu vingi mtu anakwenda kupindua meza. Hii inatokea mara nyingi sana. Mimi huwa naiheshimu sana soka. Yanga bado ana nafasi. Kwa hiyo Yanga kule anahitaji sare yoyote, Yanga ana qualify nusu finali. Yanga anahitaji ushindi wa aina yoyote, Yanga ana qualify. Simba bado anao nafasi. Dakika 90 zimekwisha, dakika 90 za Cairo Misri anaweza kufanya chochote kwa sababu hizi ni timu kubwa. Unapoona timu inakwenda kucheza na National Al Ahly, wanacheza na Mamelodi, ndo top live, yani ni stage yako ya kuweza kufanya makubwa ili na wewe uonekane ni klabu kubwa. Hauwezi kuwa klabu kubwa ukawa unashindwa kufanya makubwa kwa klabu kubwa. Lazima ufanye maajabu hapa na wewe uweze kujiinua ukaonekana kweli wewe ni giant katika bara la Afrika.
Baadhi ya wadau wanasema
Kwangu mimi kwa binafsi nilivyoona shida ilikuwa shida ilikuwa kwa uchezeshaji. Maana kiungo namba 10 nafasi hapa Pacome imeonekana kwa sababu alikosekana mtu wa kupush mechi. Yaani maana anashika mpira na dribble anaenda kwenye maeneo ya hatari, alikosekana. Kwa hiyo Aziz Ki alifeli. Kwa hiyo maana yake nafasi hapa Pacome imeonekana bado ilikuwa wazi.
Na pia nafasi ya forward tumeona kabisa magoli wanapata nafasi lakini wanashindwa kutumia.
Sawa sawa. Changamoto unajua sisi timu zetu za Tanzania zote mbili kwa msimu huu hatuna maforward wa kutegemea. Ndio changamoto tulionao. Kwa hiyo hatuwezi tukawaangalia sana maforward kwa uwezo wao walionao, wakina Mzize, wakina Musonda wametosha, wamecheza kulingana na uwezo wao ulivyo.
Unafikiri nani timu zetu za Tanzania zimeshatoka?
Kiuhalisia mimi ni mwana Simba. Kulingana na jinsi tunavyojua hizi timu, nafasi zetu zimeishia hapa.
Lakini mtani alisema Young Africans alisema kwamba wana uwezo wa kumtoa Mamelodi Sundowns.
Maneno unajua kwenye mpira maneno ni kawaida. Kila mtu anaweza kaongea kulingana na jinsi anavyojua. Lakini tunaangalia uhalisia kwenye pitch. Angalia jamaa walivyocheza, wamecheza wamerelax. Maana yake hawajapata nafasi yani hawajatumia sana nguvu kucheza mechi ya leo. Wamecheza tu wanaangalia wanafanyaje, walikuwa wanategea.
Shida Mamelodi ilikuwa ipo sehemu gani?
Wale tu walikuja tu kurelax, walikuwa ni relax tu. Game walifanya tu game walifanya ni kupata draw, nataka tu draw.
Eti.